Bibie, kwa mujibu wa majibu ya dokta alotuambia kuhusiana na matokeo yako, unatakiwa upunguze kula. Una minyoo, una kiriba tumbo. Tukamuuliza sasa tatizo hili linatokana na nini? Katuambia huyu mtu anaonekana anakula, sio tumbo la kawaida, huyu ni buldoza. Kwa hiyo mimi nimemaliza. Ndugu yangu, labda umpe risala kuhusiana na haya matokeo.
At least mimi daktari kanipa ushauri, ananiambia kwamba tukupe hapa diet ambayo itakutengenezea wewe kukaa na njaa ili upate vidonda vya tumbo. At least wewe unachagua vyakula ili mradi bajeti ipungue. Hiyo ndo ushauri ambao diet alituambia sisi daktari. Sasa sijui hapo dogo Asumani unasema nini?
Kiushauri wangu mimi tumpeleke jela, maana itamsaidia kupungua.
Hii Asumani, hii mimi niende jela kweli? Na wewe unasemea kabisa kweli? Mi maisha ya jela nyewe mnayajua nyewe, kula ugali kabeji mlo wenyewe mara moja. Hapa yenyewe sili sana naonja onja. Hapa nimepungua kilo, nipo kwenye diet. Bado tena mnaanza kunisema kweli?
We nawe watu wanataka kuangalia jinsi gani wanakusaidia, unalalamika lalamika. Wewe unadhani binadamu gani unakula mafenesi mawili kwa siku? Wewe unadhani kitu cha kawaida hichi? Maparachichi 14. We mtu umekuwa bulldozer. Tunaangalia jinsi gani ya kukusaidia. Ndio maana hata anko wangu Asumani alivyosema uende jela, mimi naona sawa, kwa sababu jela ukiingia pale unaingia sio kama ile wewe mhalifu au umeua, unaingia pale short term, si umeelewa? Wewe unaingia pale unapiga field miezi 6, wakiona kweli maendeleo hapo umepungua, ina maana mingine wewe, lakini wakiona bado unapiga miezi tena 12. Mbona unapungua wewe? Mimi kwa macho yangu niko sawa na mjomba. Sasa sijajua wewe, maana wewe kwa kulalamika wewe.
Mi sio kama nalalamika. Mi nilijua hapa mtaanza kunishauri, sijui msema mnanitafutia trainer Mwarabu fighter anipeleke jimu au mnunue vile vibaskeli vya kuchaji niwe nakimbia kimbia na jaribu jaribu. Nyie mnataka mnipeleke jela kweli? Mi nitaweza kweli? Eti wewe unaonaje?
Mimi kidogo bwana niko tofauti na anko hapo mawazo yake na pamoja na pacha pale. Mimi wazo langu lilikuja uchague sehemu mbili au tatu. Cha kwanza, tukupeleke Suma JKT au tukupeleke depo jeshini huko depo, au uchague kwenye jeshi la misitu. At least katika hizo sehemu ukienda hata short term ya miezi 6 tofauti inaonekana kuliko unakaa hapo, kwa sababu ujue unene ugonjwa ujue. Mwisho wa siku tutasafiri twende airport, tubidi tubebe mizigo, uzito wako wetu tunajikuta tunashinda package nyingine mpaka tununue. Bora uende tu huko, au mnasemaje ndugu zangu?
Mimi sina shida, kikubwa tu apungue.
Aha, basi sawa anko, nimesikia maoni yako. Sijui huko pacha unasemaje, maana hili jambo letu wote tunatakiwa tushare mawazo hapa.
Mimi nipo kwenye mkazo wangu ule ule, wala sipindishi maneno. Huyu aende jela. Unajua jela kuna maisha fulani hivi ya kupangiwa. Kule pia ukienda kule dawati zao, maharage wanaunga na Colgate. Mkate ule dawa hamna Blue Band kule wala Anjali. Kule watu wanakupiga White Dent. Maharage Colgate, mkate White Dent. Alafu sasa niambie kwenye kula, pasi ndefu asubuhi, chai jioni, kijiko kidogo. Diet yenyewe hiyo unanitolea macho nini uende kule? Hayo sio maisha mazuri. Mimi Umaga mwanangu nilikuwa na chat naye Facebook. Umaga ule mzee wa mieleka hivi. Yule unadhani kaenda jela kakaa miaka hii kwake kapakataa karudi kama mimi hivi. Oh, pesa si nini, kumbe jela ulinishauri kweli. Kwa hiyo naye uende. Usitake kukaa uraiani unatuponza.
Atuponze mara ngapi? Aende tu jela.
Mi jela siendi, nyie kuweza. Wewe unaijua jela wewe, eh? Nyie mnaijua jela? Jela maisha magumu. Jela anaenda watu wenye kesi zao waloua, walobaka, sijui walofanya nini. Alafu mtaka mnipeleke nyie. Vipi? Ah, kumi siwezi bwana. Ah.
Liangalie hilo hilo hilo.
Sasa kuinuka hivyo mtihani wewe.
Kwa staili hiyo wewe jela utaenda.
Niacheni huko. Nyie wenyewe mkitaka tafuteni hiyo miili kama mnaweza.
Kwa staili hiyo jela inakuita shosti.
Huko.
Nyie, wewe hebu sogea hapa nikwambie.
Hem, sogea hapa tutest.
Katika maisha yako hela sisi tunazoziungaunga hizo usije ukafikiria kula ukaja kuwa kama yule. Tutakupigisha TZ uchanganyikiwe.
Ali ile vile nyumba inaungua ile pale kwa utaweza kumbeba umsaidie uende naye sehemu. Si nitawabeba ndugu zangu, wewe nitakuweka hapa, nitakuweka hapa.
Ngoja mimi nikuulize swali moja Asumani. Nyumba iwe inaungua, wewe unachagua nini? Nimbebe yule au nikubebe wewe?
Nibebe mimi.
Kwa hiyo maana umekubaliana na sisi yule sio mwili.
Nakwambia aende jela yule, unakataa.
Nikusikie. Nikusikie unasema nataka kula. Unabidi kama hutaki ule mwili sasa hivi tupunguze bajeti ya kula.
Nimepata wazo. Good idea. Huyu tukisema tuweke hela juu ya meza pale, atachukua ataenda kupika au ataenda kula. Huyu asubuhi tunalala tunaamka saa 6. Sio, unanielewa?
Lakini hilo wazo sikiliza.
Chai inakuwa hamna hapo.
Nisikilize. Hilo wazo unajua sio kwa upande wetu. Bwana wewe Tunakupa naye darasa lako. Masuala ya kula chokoleti, sijui kutaka pipi kijiti bigiji, mwisho leo.
Daktari kaniambia uache kula vitu vitamu.
Daktari gani kasema hivyo? Kwanza vitu vitamu hata viozeshi meno.
Sasa kama viozeshi meno vinaozesha nini? Acha ubishi. Wewe uone watu wanasema mtu akikung'ata sijui nini hapa paka mavi ya kuku. Uone mavi ya kuku yamefanana na nini? Sina chocolate. Kwa maana vitu vitamu kuanzia chocolate, sijui mabiskuti, sijui manini, sijui chips kuku. Chips kuku achana nazo. Sijui nini, hivyo vyote utakiwi ule. Lakini we mbishi kama nini yani? Ukiambiwa na wakubwa utakuwa usikie. Mwambie usile vinyama wote wanaoruka wale ndege, sijui mbuzi, ukiambiwa hivyo vyote usile. Ukipewa nipe mimi, sawa?
Ah, nikupe chipsi kuku unaumwa, niache kujifededa nikupe wewe.
Hebu acheni kugombana, wewe naye mtu mzima unagombana na mtoto. Nyinyi mmekaa, nipe kuku, nipe kuku nini? Tuongeleni vitu vya maana. Mile nimemwona kaenda vile, muda huo anatakiwa aende dukani kwenda kununua maji ameze dawa. Mpaka sasa hivi katokomea huko. Wewe, hebu nenda kamwangalie kule kaenda wapi. Tusije kuwa tunaongea asimeze dawa ule ubonge atakuwa pungui unajua.
Kila siku mnanituma tuma tu.
Wewe hapa tutamtuma nani? Wewe si ndo mdogo?
Chuka gani?
Kwa mangi hapo unataka kuniambia upajui kwa mangi hapo. Nenda.
Wewe kwa mangi kwa manka upajui.
Anaenda.
Ah, nenda fanya haraka.
Mtoto jeuri kaa nini ili sijui limezaliwa wapi? Indumandali hawatoi viumbe kama hivi, Muhimbili hawatoi viumbe kama hivi.
Hawa watoto wa Jakaya hawa, yani likaa Jakaya kuja kwa Magufuli ndio matatizo haya.
Na wewe mwenyewe ulikuwa hivyo hivyo hapo kwa mdogo.
We koma. Wewe hivyo kwa mdogo, mimi kipindi nilivyokuwa mdogo nilikuwa Marekani, wewe sijui kama ulikuwa.
Marekani umeona wapi? Zaidi unaangalia kwenye movie. Mimi ndio nikifika USA sipotei. Movie zote za kizungu hizi.
Na nani afika USA?
Mimi USA mimi sipotei. Movie za kizungu nimeanza kuangalia tangia 96 mpaka leo hii movie zote mitasi nishaikalili.
Hii angalia zile mitasi wana edit ile.
Ai, mnenda huko choyo tu na wivu.
Sasa mgonjwa wetu arudi, maana sio kwa unene ule. Sema mimi mwanangu ni mambo akikaa vizuri, nataka niwe kama vile mnene.
Mwacha stori zako za kimiayusho, wewe mpuuzi nini? Sisi tunaupigania unene uondoke, wewe unataka ulete unene.
Ah, unafanya nini hapo?
Nani mimi?
Ah, sio yule kwenye kwani naongea na nani?
Ah, najua unaongea na mimi. Basi Athumani, iwe siri bwana. Wewe unahisi kila siku kunywa midawa yao mchezo? Eh? Mi vitu vitamu mwenyewe na vimisi hivi navitaka.
Ukitaka iwe si na mimi nipe, la sivyo nakusemea.
Ah, Athumani ndo kwanza keki ya 23 hii unaniomba. Ah, we kama vipi kansemee tu bwana. Ah.
Basi siendi kusema tugane hiyo keki.
Athumani, nimekukatia keki yangu hapa. Sasa utoke hapa ukaseme. Mi hapa niache ni enjoy hapa nimalizie keki zangu 10. Nikimaliza ndo nije kunywa hapa, sijui ndo midawa yenu hapa.
Anko, mamkuta bongo ya kuwakeki kila kumkataza elewi.
Kwa hiyo wewe ukafanyaje babangu? Ukamkataza au ukafanyaje? Maana ninavyojua wewe uko na msimamo, ukiamua kumkataza mtu. Mimi ndo maana nakupenda anko wangu. Wewe ukogo hivi. Upindipindi yani unaga ka unakona.
Yaani sijapenda kabisa vitu vya sukari sio vizuri.
Ni kweli kabisa sio nzuri hasa kwa watoto wadogo hata watu wazima, kwa sababu mule kuna sukari nyingi, kuna pressure, magonjwa mengi yanasababishwa na sukari.
Kisukari.
Yani magonjwa mengi yanasababishwa na kisukari. Sasa basi, watoto ndio maana sisi nyinyi tunawakataza msile, lakini watoto wa siku hizi yani wana vichwa vigumu vigumu sijapata kuona. Ona sasa, wewe tunakwambia kila siku usile unakula. Kwa nini unakula vitu vya sukari na wewe?
Mimi sijala, mimi vitu vya sukari wapi na wapi?
Na kweli hata mimi naona wewe huli. Sasa basi nakwambiaje, tunatoka hapa mguu kwa mguu twende kwa huyo mlafi mwenzio ukatuonesha anafanya nini. Maana kila siku tunaongea mtuelewi. Nyinyi mnataka mfutuke muwe hao. Hiha, tutawatoboa na pidi puf. Maana ndio muelewe. Twende akatuoneshe mfutuke mzee.
Wewe nadhani utapiga kelele hapo mpaka uchoke. Hata unawakataza wanarudia kile kile.
Twende huku.
Uli uli. Unashtuka nini?
Unashtuka nini?
Amna, mimi mbona sijastuka?
Haya basi hujashtuka. Hapo unafanya nini?
Jamani, sina kunywa dawa mimi.